Huenda kufikia kwa hivi sasa ile hamu ya mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania ikaweza kukatika. Hii ni baada tu ya star wa muziki ambaye ni Diamond Platnumz, yeye bwana hapo jana kwenye tamasha la Wasafi Festival ndani ya Mtwara aliweza kutoa tangazo kwa umma kwamba muda wowote kuanzia sasa video ya Ololufemi itaweza kuachiwa. Huo ni wimbo ambao ameshirikiana na msanii Jux, na hiyo ni ngoma yao ya tatu wakiimba pamoja, ukiachilia mbali ile ya Sugua, lakini vile vile ya Enjoy pamoja na ngoma hii inakuwa ni ngoma yao ya tatu kwa pamoja kuweza kufanya pamoja. Sasa Simba la Masimba Dangote aliweza kutoa tangazo hilo huku akiendelea kufanya show yake ambayo aliua kinoma noma hapo jana katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Katika tangazo lake ambalo Diamond Platnumz aliweza kuliongea, alisema kwamba kipindi mara nyingi huwa akichagua playlist ya ngoma zake ambazo ataperform siku hiyo, huwa anakuwa safarini akitokea hotelini akielekea uwanjani. Na hapo jana kipindi anatoka hotelini akienda uwanjani akiwa na msanii Jux. Jux bwana aliweza kumuonyesha video ya Ololufemi kwamba tayari imekwisha kamilika, hivyo wakati wote kuanzia sasa video hiyo itaweza kuachiwa rasmi. Ni kama vile Mondi ameamua kufanya surprise kwa mashabiki wa muziki hapa Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, wanaomfuatilia na wasiomfuatilia, kwa kusema kwamba ngoma hii imekuwa pendwa sana kwa watu wengi kwa muda mrefu. Ni ngoma ambayo imekaa kwenye chart ikiwa imeachiwa mwezi Septemba na hadi sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 4.2 kupitia kwenye YouTube account ya Juma Jux mwenyewe. Lakini ukiachilia mbali ngoma hiyo, pia imeongoza kuwa na challenge nyingi sana ambazo zimehusisha couples mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya challenge, na hiyo imeonekana Mondi mwenyewe akiweza kushare challenge hizo, lakini vile vile Jux amekuwa ni kinara zaidi pamoja na mpenzi wake Priscilla ambaye ni raia wa Nigeria, akaweza kumtoa Nigeria na kumleta Bongo. Kuna surprise nyingi sana ambazo Mondi huwa anapenda kuja nazo kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, kwani ni kawaida yake kwa kuweza kutoa surprise kipindi anaachia ngoma. Ni kama vile amekuwa atabiriki hivi, kwa sababu amekuwa akitangaza tarehe, lakini kati ya tarehe ambazo huwa anatangazaga yawezekana watu wakajua ni ngoma, lakini isiwe ngoma, hivyo akawa surprise mashabiki wa muziki kwa video hii ya Ololufemi. Guess zimekuwa ni nyingi sana kwa watu wengi kuhusiana na director ambaye atasimamia video hiyo, wengine wakisema kwamba yawezekana Forex ambaye alishuti video ya Enjoy ndiye ameshiriki kushuti video ya Ololufemi, huku wengine wakisema kwamba yawezekana director Ivan amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa akifanya kazi na Jux, lakini vile vile hata na Diamond Platnumz katika ngoma kadhaa ambazo aliweza kuzishuti miaka ya hapo nyuma. Yawezekana ndiye mtu ambaye anapigiwa chapuo kuweza kusimamia video hiyo. Lakini vile vile watu wakaenda mbali zaidi kusema kwamba labda huenda Hanscana ameaminiwa kufanya video hiyo kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwa ukaribu zaidi na Diamond Platnumz, na Mondi mwenyewe amekuwa akimtumia Hanscana kwenye upande wa kubuni jukwaa kipindi anaingia kwenye stage. Lakini wapo madirekta wakali ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Si ajabu tukaona director mgeni kabisa ambaye amehusika kufanya video hiyo, au hata kushuhudia director kutoka nchini Nigeria ambako mpenzi wake Jux Prince anatoka huko, yawezekana pia amesimamia kazi hiyo. Sasa hii bado inabaki kuwa ni kitendawili kwa mashabiki wa muziki hapa Tanzania, kwani hawafahamu video hiyo itaachiwa siku gani na ni nani ambaye anahusika kushuti video hiyo. Mwaka huu bwana unaendelea kuisha kama unavyoona, na wasanii wameendelea kutoa kazi nyingi zaidi ili kuweza kuwaweka pazuri kwa kumaliza mwaka, lakini vile vile hata kuwatengenezea mazingira mazuri kwa mwaka unaofuata, yani unaokuja hasa kwa mwaka 2025. Mondi ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi na watu wengi sana, lakini katika uhusiano wao pamoja na Jux umeonekana ni moja kati ya combination bora sana kwa hapa Tanzania, ukiachilia mbali watu kama Billnass na Nandy ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja na ngoma zao zikihit. Lakini hapo nyuma tulishuhudia ukaribu zaidi wa Baddest akiwa na Whozu Jap Kafa, lakini kwa hivi sasa ukaribu wa Diamond pamoja na Jux unaonekana ni ukaribu ambao wenye faida wa aina yake, kwa sababu hata wakiachia ngoma, ngoma inakwenda, ngoma inafanya vizuri, ina hit kweli kweli na inapasua miamba na anga za kimataifa. Na kwa upande wa video hii, watu wengi sana wanatarajia kuona ubunifu ambao Jux atakuja nao, kwa sababu Jux bwana tunamfahamu ni moja kati ya wasanii ambao Wanaua sana kwenye upande wa mavazi, hivyo wanategemea labda huenda akamfunika Diamond Platnumz, lakini vile vile sio kinyonge hata kwa Mondi mwenyewe, kwani amekuwa akifanya balaa sana kwenye video zake ambazo amekuwa akizitoa, akionekana akitumia mavazi tofauti tofauti, ndio kitu ambacho kinamweka yeye pazuri hadi hivi sasa. Kwenye video ya Enjoy ilionekana kwamba ngoma ilikuwa ni 50 kwa 50, yani ngoma draw, kwamba Jux na Diamond kwenye upande wa mavazi wamegongana sawa kwa sawa, wengine wakisema kwamba labda Jux amemzidi Mondi, wengine wakisema kwamba Mondi amemzidi Jux, lakini inaonekana kwamba Jux huwa hata anamsupport Diamond naye kwenye upande wa kumpatia nguo, kwenye kufanya videos, lakini vile vile hata Mondi mwenyewe amekuwa akisema kwamba anamsupport Jux kuvaa nguo zake kwa sababu ni rafiki yake na brand yake African Boy ndio kitu ambacho yeye anapenda sana kumsupport kwa sababu ni familia. Lakini tugusie kwenye upande mwingine, kwa upande wa producer S2Kizzy. S2Kizzy bwana, video ya Enjoy aliweza kuonekana mwanzoni kabisa mwa video. Sasa watu wanasema kwamba yawezekana hata kwenye video hii akaonekana pia, kwa sababu hata kwenye Komasava pia alikuwepo akaonekana kwenye video. Bado kuna video nyingi za wasanii amekuwa akiwepo, na ni moja kati ya maproducer ambao kwa hivi sasa wanawatengenezea wasanii hiti kali, na hiti hizo zimekuwa zikiwafanya kukaa kwenye reli nzuri kwenye upande wa trending hapa Tanzania, lakini vile vile hata nje ya nchi ya Tanzania. Amekuwa akisifika kutengeneza beats kali ambazo zinafanya vizuri, hasa bongo piano kwa nyimbo ambazo yeye amekuwa akizifanya zikienda mbali zaidi, lakini vile vile hata kugusa ama piano. Hivyo watu wanasema kwamba yawezekana pia S2Kizzy akawepo katika video hiyo, kwani ni kawaida yake kuweza kuonekana, na Jux ni familia yake na hata Diamond Platnumz ni familia yake. Wamekuwa wakionekana wakihang out pamoja kwenye sehemu nyingi za bata. Mambo yamekuwa ni mengi sana kwa upande wao, kwani ukaribu wao umekuwa na tija sana kwa hivi sasa kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini ukiachilia mbali, ngoma hii ni kama vile target kuelekea kwenye tuzo za mwakani za TMA na tuzo zingine, kwani ngoma ya Enjoy ambayo iliweza kuiachia mwaka jana imeweza kufanikiwa kupenya kwenye vipengele kadhaa kwenye tuzo za TMA ambazo kwa mwaka huu kama kawaida zinatolewa. Lakini ukiachilia mbali, hata kwenye ngoma hii pia inasemekana kwamba yawezekana ni target ambayo wameamua kuiweka kwa hapo mwakani, kwani isikose tuzo yoyote kama ambavyo wanatarajia ngoma yao ya Enjoy kuweza kuibuka kidedea kwenye tuzo mbalimbali hapa Tanzania, lakini vile vile na nje ya nchi ya Tanzania. Inawatia kwenye platform nzuri kwa upande wao kuweza kujulikana kimataifa, lakini vile vile hata kuwatengenezea mianya ya kuweza kufanya collab na wasanii mbalimbali. Watu wengi sasa mashabiki wamekuwa wakioji kwa nini Enjoy hawakuweza kufanya remix labda na msanii yoyote, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kupiga views milioni 100 ndani ya mwaka mmoja tu kupitia kwenye YouTube channel ya Juma Jux. Na haya ni mafanikio makubwa ya Jux toka kuzaliwa kwake na kwenye career yake ya muziki toka ameanza. Hajawahi kupata watazamaji milioni 1 kwa mkupuo katika ngoma moja. Ndio imekuja kuhit ngoma ya Enjoy ambayo imemshirikisha Diamond Platnumz. Na inasemekana kwamba yawezekana labda kwenye ngoma hii wametarget kupata watazamaji wengi sana, ndio maana wamechelewesha kuitoa. Labda kuna kitu ambacho wao wamekilenga ili kuweza kufanya vizuri kwenye upande wa numbers. Sasa mtazamaji wa Zedi TV, kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi nikuombe usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku hapa hapa katika channel yetu pendwa kabisa.